Na mtazamaji, Robert Wanyonyi kwa upande wake huko Bungoma alizungumza na wenyeji wa eneo hilo kuhusiana na hili swala la mwelekeo wa taifa la Kenya. Hebu tumsikize.
Naam, asante sana mwenzangu ukiwa studio. Bila shaka tuko katika mji wa Bungoma na unakumbuka kwamba huu ni mji ambao takribani wiki chache zilizopita ulishuhudia ghasia na rabsha wakati maamuzi mbalimbali ya kisiasa yalikuwa yanaendelea, na wakati uamuzi wa mahakama kuu ulikuwa unafanywa, ni kwamba wananchi wamekuwa wakingojea kwa hamu na gamu kupata kujua uamuzi utakuwa ni nini, na kwa sasa ni kwamba wengi wamefika hapa ili kutoa maoni yao, labda kuelezea kutoridhika ama kuridhika kutokana na uamuzi wa mahakama kuu wa kushikilia kwamba uchaguzi wa Oktoba 26 ulikuwa wa haki. Na mbele yangu niko na baadhi yao tu, labda watueleze maoni yao.
Kwanza nitasema nimeridhika na vile wamefanya uamuzi, lakini kulingana na sheria lazima ifuate.
Kwa majina naitwa Joseph Wafula Nyongesa, wengi wananijua kama Eurostyle. Hata mnavyoona kila kitu inaendelea kama kawaida mjini Bungoma. Watu hawajashtuka, watu hawajaona kama kuna chochote kimetendeka. Kwa hivyo ni kama hawatambui hiyo ruling yenye imefanyika. Tunasema kwamba rais achukue, aongee na wenzake ili tuunganishe nchi. Bure saizi nchi imegawanyika.
Tueleze majina yako na labda utuambie wewe hisia zako ni zipi kutokana ukitazama mtazamo wa kisiasa na vile vile hali ya uchumi wa eneo hili la Bungoma na nchi kwa ujumla ilikuwa namna gani?
Mimi kwa majina naitwa George Barasa. Mimi ni mkaaji wa Bungoma. Mimi kwanza ningesema kitu moja. Hii mambo ya koti imeturudisha nyuma. Ukiangalia saizi uchumi katika kaunti zote baada ya uchaguzi kila kitu imekuwa ngumu. Na pia mimi kwa hisia yangu, sisi kama wakaaji wa Bungoma, mimi mwenyewe ningesema hivi. Koti wamepitisha uamuzi lakini Wakenya hawajapitisha uamuzi. Hiyo hata tukiona watu wanasherehekea, sisi kwetu hatujaifurahia kwa sababu Kenya ni kama imegawanyika. Na tungependa kusema kama Bungoma County, wakaaji wa Bungoma County, ningependa kuambia hivi. Tuko na county government yetu ya Bungoma, wacheni tukae na Bungoma County, tufanye biashara yetu kama county.
Kulingana na uamuzi ya koti vile imeamua, sisi wa Kenya hatujafurahia watu wa Bungoma. Kulingana na uamuzi yetu sisi tumeongojea mpaka vile baba wetu atakwambia Moses Wetangula na Raila Odinga, ndipo tujue mwelekeo yetu tutaenda vipi. Lakini sisi tulikuwa tumetarajia kwamba vile koti itasema tutarudia kura, lakini kama wamesema hatutarudia kura, wacha tuongoje vile baba atatuambia, ndio tutaelekea na mwelekeo yetu.
Mimi kama mwananchi sijaridhika kwa sababu wale machache wamesukumwa tu na serikali ndio wakaenda na hiyo uamuzi. Maana kwa sababu kulingana na sheria wachapiga kura katika maeneo yote.
Ni baadhi ya maoni ya wananchi wa hapa Bungoma ambao wanasema kwamba labda hawajaridhika kutokana na uamuzi wa mahakama kuu, lakini wanasema kwamba liwe liwalo ni kwamba wao watazidi kuendelea na shughuli zao wakingoja uamuzi wa viongozi wao, lakini wamesema kwamba watazidi kudumisha amani. Kutoka kwangu mimi ni Robert Wanyonyi nikiwarejesha moja kwa moja hadi studio.